Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambaye unasimamia sekta ya uchukuzi, Ndugu Musa Mbura, Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Ndugu Hamza Johari, Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCA Tanzania, Injinia Mativila, Mtendaji Mkuu wa TANROADS, ndugu wakurugenzi na wakuu wa taasisi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi mlioko hapa, ndugu mameneja wa taasisi mlioko hapa, wadau wetu wote wa airport mlioko hapa, wafanyakazi wa TAA mlioko hapa, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na mimi kama alivyoanza wenzangu, ninapenda kuchukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa kwenye hafla yetu hii muhimu ya uzinduzi wa nembo mpya ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, pamoja na uzinduzi wa maboresho ya jengo la watu mashuhuri VIP. Aidha, napenda kumshukuru sana sana watendaji wote wa TAA kwa kunipa heshima na mimi kuwa mmoja kati ya shughuli yetu hii muhimu. Asanteni sana. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika hafla hii pamoja na kuzindua nembo mpya ya TAA, nitazindua maboresho ya jengo la watu mashuhuri VIP, na pia nitakabidhi magari manne ambayo ni vitendea kazi kwa ajili ya kusaidia kuongeza ufanisi katika shughuli zetu za uendeshaji wa viwanja vya ndege. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama ilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa TAA kuhusu kusudi la kubadilisha nembo ya mamlaka, ni matumaini yangu kuwa taswira tunayoiona katika nembo mpya au tutakaiona katika nembo mpya ya TAA itakisi utendaji na utekelezaji wa malengo ya taasisi hii na hivyo kuongeza tija katika usafiri wa anga hapa nchini. Aidha, natumia fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa TAA pamoja na wafanyakazi wote wa TAA kwa kutekeleza wajibu wenu ipasavyo, kuratibu na kusimamia vyema shughuli za usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa viwanja vya ndege hapa Tanzania. Na niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, sote ni mashahidi wa jitihada na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya usafiri wa anga, ambao kwa kiasi kikubwa imeongeza idadi ya abiria na miruko ya ndege hapa nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka jana ikilinganishwa na Julai mpaka Disemba mwaka 2021, idadi ya miruko ya ndege iliongezeka kwa asilimia 30. Wakati huo huo idadi ya abiria iliongezeka kwa asilimia 40. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na watendaji wa serikali, jukumu letu ni kuhakikisha kuwa abiria na wageni wanapotua viwanja vya ndege hapa nchini wanapata huduma bora inayoendana na viwango vya kimataifa vya usafiri wa anga. Katika kutekeleza hili, serikali imekuwa ikitenga fedha za kutosha na kujikita katika kutoa huduma bora, kuboresha miundombinu katika viwanja vya ndege na kuimarisha usalama kwenye viwanja vyetu vya ndege. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hafla hii nitazindua matumizi ya jengo la watu mashuhuri baada ya kukamilika kwa maboresho makubwa ya sehemu ya ndani ya jengo hili yanayohusu uboreshaji wa mkahawa, ubadilishaji wa samani na uimarishaji wa mifumo ya malipo ya ndani ya jengo. Hongereni sana mtendaji mkuu na wafanyakazi wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Sasa maeneo yale yanavutia zaidi kuliko hapo zamani. Asanteni sana kwa kazi kubwa.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jengo hili hutumiwa na viongozi na watu mashuhuri wanaposafiri na kuondoka nchini. Maboresho yaliyofanyika yatatoa taswira nzuri ya nchi yetu kwa watumiaji wa jengo hilo na kwa kiasi kikubwa kuonyesha ubora na aina ya huduma zinazotolewa katika viwanja vya ndege hapa nchini. Sambamba na hilo, kiwanja cha ndege cha Jenia kinazo kumbi na maeneo mbalimbali ya biashara kama vile mikahawa, maduka ya bidhaa, sehemu za michezo za watoto, maegesho ya magari ya muda mfupi na kadhalika. Yote kwa ajili ya kuwezesha abiria ambao wanapata huduma zao katika viwanja vya ndege, kiwanja cha ndege hichi waweze kupata huduma bora zaidi na huduma iliyotukuka. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni matarajio yangu kuwa maboresho ya mifumo ya ulipaji na jitihada mbalimbali zilizofanywa na TAA ili kuvutia wawekezaji katika viwanja vya ndege yataongeza kwa kiasi kikubwa uwiano wa mapato yasiyotokana na shughuli za anga na hivyo kufikia lengo lililowekwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya uwiano 30 kwa 70 kati ya nani aeronautical revenue na aeronautical revenue. Yaani asilimia 30 ya mapato itoke kwenye fursa za kibiashara zinazopatikana kwenye viwanja vya ndege na asilimia 70 iliyobaki ipatikane kwenye shughuli zinazohusiana moja kwa moja na huduma za ndege. Na kwa hapa nawapongeza sana kwanza mtendaji mkuu na wafanyakazi wote wa TAA kwa jinsi ambavyo imepanga vizuri, na kutokana na maelezo niliyopewa hapa, sasa Tanzania imefikia uwiano wa 27 kwa 73. 27 ni mapato ambayo hayahusiani moja kwa moja na safari au na huduma za ndege, na 73 ni mapato ambayo yanahusiana moja kwa moja na huduma au usafiri wa ndege. Kwa upande wa kiwanja chetu cha Kilimanjaro International Airport, wao wana asilimia 12 kwa asilimia 88. Kiwanja chetu cha Abedi Amani Karume, wao wana asilimia 11 kwa asilimia 89. Viwanja vya ndege vya jumuiya, kwa mfano Burundi, wana asilimia 11 kwa asilimia 89. Rwanda wana asilimia 15 kwa asilimia 85. Uganda wana asilimia 21 kwa asilimia 79 na Kenya asilimia 18 kwa asilimia 82. Kwa data hizi napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana sana wafanyakazi wote wa TAA. Hii ni kazi kubwa mmeifanya. Ninaamini mtakuja na innovation zaidi ili twende tuongeze mapato haya ya non aeronautical revenue yaongezeke zaidi kuliko yalivyo hivi sasa. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na mambo mengine, serikali imeendelea kuwekeza katika eneo la uendeshaji wa viwanja vya ndege kwa kuweka mipango thabiti na kutekeleza. Leo hii nitakabidhi magari 4 kati ya magari 16 mapya kwa mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa TAA kwa ajili ya kuimarisha shughuli za uendeshaji hapa viwanjani kwetu. Magari hayo yanajumuisha magari mawili ya kubebea wagonjwa ambayo yatatoa huduma ya kusafirisha wagonjwa wanaopita katika viwanja vya ndege na kupata changamoto za kiafya. Natoa rai kwa TAA na watumiaji wa magari haya wayasimamie vizuri ili yaweze kudumu muda mrefu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ninafahamu kuwa katika mwaka fedha unaokuja 22, 23, 23, 24 kiasi cha shilingi bilioni 30 kitatengwa katika bajeti ya serikali kwa kuimarisha usalama katika viwanja vya ndege hapa nchini. Mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka huu, serikali ilikuwa imenunua mitambo miwili ya zimamoto na uokoaji. Kazi ya usimikaji wa taa za kuongeza ndege katika kiwanja cha Songwe imekamilika na kuwezesha sasa mashirika yetu ya ndege kufanya safari zake masaa 24 Kwa siku. Pia hivi sasa tuna mpango wa kuweka taa za kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha huko Dodoma. Ninawapongeza sana. Tuendelee kufanya kazi hii kwa sababu tukiendelea kuhakikisha kwamba viwanja vyetu vyote vya ndege vina uwezo wa kuendesha ndege au kuingia ndege usiku na mchana, itatusaidia sana, kwa sababu ya Tanzania ukienda hapa leo ikifika saa 1 saa 2 ndege zimelala. Kama viwanja vyote vya ndege vingalikuwa vinafanya kazi masaa 24 kwa siku, biashara ya ndege ingalibadilika, biashara ya TAA ingalibadilika na uchumi wetu ungalibadilika. Watu wangalikuwa wanafanya kazi masaa 24 kwa siku. Kwa vile mkurugenzi mkuu na kuhakikishia kwamba sisi wizara tumejipanga, tunataka tupambane na hili, tuhakikishe kwamba viwanja vyote vya ndege vinakuwa na taa na ndege zinatua na kuruka masaa 24 kwa siku. Ndugu zangu, kabla sijamaliza, airport inaendeshwa kwa viwango vya kimataifa na kila baada ya muda fulani kunakuwa na timu ya kimataifa inatoka ICAO kuja kufanya ukaguzi. Ukaguzi wa mwisho nilikuwepo, nilikuwa waziri nakumbuka, si ndio Hamza? Kabla hapo tulikuwa na asilimia 39, 37, memory yangu ndio hivyo, 37 kabla ya mimi kuingia. Baada ya kuingia tukajipanga, tukasema lazima tupite kile kiwango kinachokubalika minimum. Tulienda mpaka tukafika asilimia 67. Mwaka huu tunakwenda tena kukaguliwa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Mwezi wa tano. Kukaguliwa haitegemei TAA tu peke yake, inategemea stakeholders wengi, inategemea TAA mwenyewe, inategemea TCAA mwenyewe, inategemea immigration wana perform vipi, inategemea polisi na wadau wote walioko kwenye viwanja vya ndege. Nilikuwa naongea na mtendaji, amenipa figa ambayo lakini mimi siamini, lakini kwa sababu amekwenda very high, mimi naogopa kusema, lakini naamini mimi ukiniuliza, ningalikuwa na target tukipata 75, 78, moyo wangu utaridhika sana. Na I have no doubt, sina shaka, sina wasiwasi, chini ya uongozi wa vijana hawa pamoja na TAA na TCA na polisi tunaweza kufika 78 bila wasiwasi. Tukifika 78 maana yake nini? Maana yake kiwanja chetu sasa kinatambulika, ni kiwanja bora zaidi. Kwa vile naomba sana kila mtu kuanzia sasa tuanze kujipanga. Nimesikia maneno maneno, lazima tuelezane ukweli kwamba kuna watu wengine wakiingia airport hawataki kukaguliwa. Sio sahihi. Mimi waziri ambaye nimepewa instrument ya kusimamia taasisi hii, nikiingia pale natoa kila kitu. Wewe tu mtu mkubwa pengine ama mdogo sijui, kwa nini unakataa kukaguliwa? Sio sahihi. Nimepata taarifa, let's be honest, immigration wanagoma kukatuliwa. Hii sio sahihi. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi hapa lazima akubali kukaguliwa, whether kama ni polisi, whether kama ni immigration. Kama taratibu zinaruhusu upite bila kukaguliwa, it's fine, tunaheshimu taratibu, lakini kama taratibu zimesema ukaguliwe, lazima ukaguliwe. Kama utakuwa exempted, then hatuna shida, sheria imekupa ruhusa, utapita. Mimi sijawa exempted, mimi waziri sijawa exempted, pale nakaguliwa. Sasa hivi nimeingia tu nimekaguliwa. As a leader lazima tuoneshe mifano. Sisi tunaonyesha njia. Sasa unasikia tu mtu anasema mimi sikaguliwe, so what? Wewe ni nani? Sio sahihi. Tumeelewana jamani? Kila kama hutaki kufanya hapa, bora usije, utaenda kupangiwa sehemu nyingine, utafanya kazi nzuri. Lakini as long as umeingia airport lazima ukaguliwe. Jana nimepata taarifa kuna vijana wamegoma. Kamanda, waambie watu wako hapa sio hiyo. Kila mtu anafata sheria na anasimamia sheria. Ndugu zangu, huo ni ujumbe wangu wa mwisho. Tunakwenda kwenye ICAO. Fakta moja ya ukaguzi wa ICAO inategemea jinsi wanavyokaguliwa ndani ya airport. Wakija wale watakwenda kwenye CCTV camera miezi mitatu.
Wakikuona wewe unaingia Mbarawa wala hukaguliwi, pointi zetu zinashuka. Usifikiri hukaguliwi ndio imeisha. Wataenda kwenye CCTV kamera zote wataangalia, jana Mbarawa alipita, alikaguliwa mara ngapi? Kwa nini hakukaguliwa? Je, sheria ya airport ya Tanzania inasemaje? Hatuwezi kuafford mtu mmoja anasema asikaguliwe, halafu hadhi ya airport inaanguka kwa sababu ya watu wawili watatu. Hatuitendei haki nchi. Ninaomba sana kiungwana na kiustaarabu, sote ambao tunakuja kufanya kazi hapa, kama sheria inasema tunatakiwa kukaguliwa, tukaguliwe. Wale ambao wamekuwa exempted, then sheria imewaruhusu asikaguliwe, hawatokaguliwa. Lakini kama hakuna hicho kipengele cha sheria, naomba sana kwa lugha nyepesi na ustaarabu, kaguliwa na kubali kufanya hivyo. Na mwisho kabisa, ninaamini tutafika si chini kwenye ukaguzi unaokuja, utafika si chini ya asilimia 78. Mimi nimeweka minimum 78. Wenzangu kama ameweka 90 is up to them. Hizo ni namba zao, lakini mimi ukiniuliza 78 nikiwa nazo niko okay, kwa sababu 78 ni A plus sasa hiyo, kwa vile it's not bad. Unaona? Kwa vile naomba sana tujipange, kama nyinyi mna 90, mna 80, lakini mimi nataka minimum 78, minimum. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni matumaini ya serikali ya awamu ya sita kuwa TAA ikiwa na muonekano mpya na wa kisasa zaidi itaendelea kusimamia na kuendesha viwanja vya ndege kwa kuzingatia miongozo ya kimataifa, ya kitaifa na kimataifa ya usafiri wa anga, hivyo kuijenga au kuijengea nchi yetu taswira mzuri na kukuza uchumi wetu kwa ujumla. Baada ya kuyasema maneno hayo machache, sasa napenda kutamka kuwa niko tayari kuzindua nembo mpya, kukabidhi magari mapya na kuzindua matumizi ya jengo la watu mashuhuri baada maboresho kukamilika. Asanteni sana na niko tayari kufanya kazi hiyo.